Ikitokea Arsenal tukamsaini Vinicius Jr, itakuwa one of the biggest transfer in the history of football, usajili utakaotikisa pande kuu nne za dunia: mashariki, kaskazini, magharibi na kusini. Bro, my brother, hii inawezekana kwa sababu Vinicius Jr amegoma kuongeza mkataba Real Madrid, anataka mshahara sawa na Kylian Mbappe. Real Madrid hawaeleweki, inaonekana hawamtaki, ndio maana wanamsaini Yan Diomande kutoka RB Leipzig pale. So sisi kwetu Arsenal ni fursa. Vinicius Jr kwetu sisi ni sawa na free agent, lazima tumsaini, inawezekana. Vinicius Jr ni superstar anayeweza kuibeba timu. Arsenal kwa muda mrefu tulikuwa tunakosa superstar kama Vinicius Jr. Vinicius Jr ndiyo star wa timu ya Arsenal. Akifika hapa atakuja kudominate, namba ya uhakika, hakuna ushindani bro. Just imagine tuna Vinicius Jr upande wa kushoto, Julian Alvarez katikati, pembeni kuna Bukayo Saka. Hii combo itakuwa ni hatari. Huu utatu mtakatifu, Premier League back to back za kutosha, UEFA Champions, UCL kudominate miaka na miaka, hakuna wa kutushusha. Arsenal is gonna be unstoppable. Arsenal is gonna be untouchable bro. This is gonna be dangerous.